Majina naitwa Happiness Marwa, nimetokea Tarime.
Happy.
Ndio, Happiness Marwa.
Happiness Marwa.
Ndio.
Sawa, karibu Happiness Marwa.
Mimi nimekuja hapa nikiwa na tatizo la kuanguka ndani ya miezi 6.
Ulikuwa
Naanguka.
unaangukaje?
Nilikuwa kuna hali tu inanitokea, naanguka chini, yani mwili mzima unalegea, siwezi chochote.
Yaani ukisimama unaanguka.
Yaani hata siwezi kusimama. Yaani nikishaanguka nimeanguka.
Unaanguka jumla.
Yaani naanguka ndani ya masaa 6, masaa 4 ndio nitakuja nizinduke tena.
Kwa wiki unaanguka kila wiki au kwa mwezi mara moja?
Ni kila siku.
Kila Happy.
siku. Ndio, ni kila siku, inategemeana nimeanguka hiyo siku itachukua masaa mangapi? Masaa 6, masaa 8, masaa 4, mawili hivyo.
Yaani unaanguka?
Naanguka inachukua masaa 6, 8.
Unaanguka kila siku au kwa wiki mara moja?
Ni kila siku.
Kwa muda gani umekuwa unaanguka hivi?
Ndani ya miezi 6.
Ndani ya miezi 6.
Ndio.
Unaanguka kila siku mfululizo.
Ndio.
Ti asubuhi, ti labda mchana, usiku.
Ndio.
Ukianguka unakuwaje?
Nikianguka unakuta na garagara chini.
Unagaragara?
Ndio.
Na hapo unasoma?
Hapana.
Unafanyaje?
Mimi nimeolewa na watoto pia.
Watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Na mme, wakati unaanguka mme alikuwepo?
Mume wangu tumetengana. Kwa hiyo unakuta niko ndani mwenyewe.
Kwa sababu ya nini mlitengana hapo? Nipe umbea kidogo.
Changamoto tu za ndoa, kwa hiyo siwezi nikasema labda ugonjwa.
Au hiyo kwa ya kuanguka hiyo.
Ya kuanguka imeanza baada ya kutoka kwa mume wangu. Kwa mume wangu nilikuwa naumwa tu ile maumivu ya mwili hivyo. Lakini tatizo la kuanguka nilikuwa kwangu mwenyewe tu, single mother.
Kwa hiyo ukawa unaanguka kila siku kwa miezi 6.
Ndio. Ndio.
Na ukianguka unazimia masaa mangapi?
Masaa 6, masaa 8, masaa 4, mawili hivyo.
Hapo hujitambui.
Ndio. Na wewe unakuta unapoongea neno nasikia lakini sina nguvu, yani sijiwezi chochote kile.
Hey, ulipokuja hapa kanisani ulikujaje?
Nilikuja nikifika kuna muda nakuwa na vinguvu vya kutembea sana, ni mpaka mama ananikokota, nikifika tu naanguka chini.
Ulipokuja hapo ulikuja lini kuombewa?
Nilikuja kwenye tarehe 29 mwezi wa 4.
Hapa.
Ndio.
Ukiwa na hali gani?
Nikiwa na hali ya kuanguka.
Ulikuwaje yani ulikuwa? Mnamkumbuka? Ulikuwaje siku hiyo?
Hiyo siku nilivyofika hapa
Uliombewa hapa?
Ilikuwa siku ya Jumatatu, siku ambayo tumefika sisi hapa.
Hapo lini uliombewa hapa madhabahuni?
Kwenye madhabahu sikumbuki tarehe, lakini ilikuwa ni mwezi wa 5.
Ulikuja hapa juu?
Ndio. Hii ni wiki ya 3 niko hapa.
Ulipanda hapa juu?
Ndio, kaniwekea mkono.
Okay.
Ndio.
Baada ya hapo umepona sasa?
Nimepona ndio, lakini tatizo lingine ni kutokula. Toka mwezi wa 3 nilikuwa nakula kidogo, yani ni kila leo kidogo mpaka kesho tena. Wakinitengea tu chakula hali inabadilika na kuwa sasa ni mtu tena wa kuanguka. Lakini tangu nilivyofika hapa namshukuru Mungu wa madhabahu ya ukombozi, ile hali ya kuanguka sina, nakula vizuri, na pia nilikuwa na tatizo.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Amen.
Isirudi tena. Huyo mchawi aliyekuwa anamwangusha namwangusha yeye. Anguka huyo mchawi sasa. Anguka mchawi uliokuwa unamwangusha udada. Piga radi. Ataangushwa
tena.
Unamwambiaje Yesu aliyekuponya?
Yesu namshukuru sana kwa sababu sina kitu cha kumlipa, ila kikubwa ninawashauri wenzangu ambao wanatuangalia kwa njia za televisheni, redio pia na wengine ambao wapo nyumbani. Mimi pia nilikuwa miongoni wao ambao nilikuwa siamini haya maombi.
Uamini maombi?
Ndio, nilikuwa siamini, lakini kupitia baada ya kufika hapo kwenye madhabahu ya ukombozi.
Kudondoka ulikuwa unadondoka?
Ndio, nilikuwa nadondoka.
Na uamini?
Nilikuwa siamini. Lakini baada ya kufika hapa namshukuru Mungu wa madhabahu ya ukombozi, nimeweza kushuhudia mwenyewe. Ninawashauri na wenzangu pia waweze kuwahi kwenye madhabahu ya ukombozi, watapata kufunguliwa pia.
Sasa mambo yameiva. Ukitoka hapa unasubiriwa kwa hamu huko. Tunamfunika kwa damu ya Yesu, tunatamka ulinzi kuanzia leo, tunamwekea alama ya damu ya Yesu Kristo. Sema tayari.